Dustin Higgs, mfungwa aliyekuwa amehukumiwa kifo katika gereza la Indiana, amenyongwa katika utekelezaji wa mwisho wa adhabu hiyo chini ya utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump siku chache kabla aondoke madarakani. Higgs alipewa hukumu hiyo baada ya kuwaua wanawake watatu waliokuwa wamefichwa katika mbuga ya wanyama mnamo mwaka 1996, lakini hadi kifo chake alikana kutoa amri ya mauaji hayo. Alifariki baada ya kudungwa sindano ya sumu saa 7 na dakika 23 majira ya mji huo, ikiwa ni sawa na saa 12 na dakika 23 kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Jumamosi. Mauaji yake ni ya 13 kutekelezwa tangu mwezi Julai baada ya Marekani kusitisha utekelezaji wa hukumu ya kifo miaka 17 iliyopita. Hatua hiyo inajiri siku chache kabla ya rais mteule Joe Biden, ambaye anapinga adhabu ya kifo, kuapishwa. Utawala wa Trump umekosolewa kwa kuharakisha utekelezaji wa adhabu hiyo. Higgs alishitakiwa kwa kuhukumiwa adhabu ya kifo mwaka 2001 baada ya kuhusika katika vitendo vya utekaji nyara na mauaji ya wanawake watatu mwaka 1996 ambao ni Tanji Jackson, Tamika Black pamoja na Mishan Chin. Wanawake hao walikuwa wametoka na Higgs na wanaume wengine. Higgs hakuua mwathiriwa wake yoyote, lakini alimwagiza mshitakiwa mwenzake Wills Haynes kufanya hivyo. Haynes amesema katika nyaraka za mahakama kwamba Higgs hakumtishia au kumlazimisha afyatue risasi. Haynes, ambaye alikiri kupiga risasi, alihukumiwa kifungo cha maisha katika kesi tofauti. Siku ya Jumanne, mahakama ilikuwa imetoa kinga ya kutotekelezwa kwa adhabu ya kifo dhidi ya Higgs na mfungwa mwingine, Corey Johnson, baada ya wawili hao kupatikana na ugonjwa wa COVID-19 wakiwa jela. Na hii ni baada ya mawakili wao kufahamisha mahakama jinsi mapafu yao yalivyoathiriwa na ugonjwa huo yangeliwasababishia machungu wakati wa kuuawa kwao. Lakini idara ya haki ilikataa rufaa dhidi ya uamuzi huo na kushinda kesi. Johnson alinyongwa siku ya Alhamisi. Jitihada za mwisho za kusitisha kuuawa kwa Bwana Higgs ziligonga mwamba siku ya Ijumaa baada ya majaji wa mahakama ya juu zaidi ya Marekani kupiga kura 6 dhidi ya 3 kutoa idhini ya adhabu hiyo kutekelezwa. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.